Pasina shaka utaungana mimi, moja ya jambo ambalo limekuwa ni vita miongoni mwa jamii zote hapa ulimwenguni ni vita dhidi ya virusi vya ukimwi. Kumekuwa kuna makubaliano lakini pia na mbinu mbalimbali ambazo ulimwengu unatangaza kutumia katika kuhakikisha kwamba inadhibiti ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na leo tunapata kuzungumza na vijana katika jiji la Dar es Salaam kuweza kujua ni mbinu gani ambazo wao wanazitumia katika kujikinga wao wenyewe na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini pia kukinga watu wengine dhidi ya maambukizi haya ya virusi vya ukimwi.
Cha kwanza ni uaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa mpenzi wako au unapokutana na mtu kwa siku ya kwanza, ukipima ile mwezi wa kwanza, ile miezi mitatu ya mwanzoni, yani umekutana naye mtu leo, lazima kwanza ucheki afya naye, ukapime naye. Ipite miezi 3 ukapime naye. Na kiukweli mimi binafsi situmii, yani kwanza ni mwaminifu kwanza, cha kwanza. Lakini njia ambayo mimi naijua kwamba ili ujikinge na maradhi ya ukimwi lazima utumie kondomu.
Kifupi, virusi vya ukimwi binafsi yangu najilinda kwa sababu sifanyi zina ovyo ovyo, maana nina mke wangu, najilinda, natumia heshima yangu mimi na mke wangu tu. Virusi vya ukimwi sidhani kama naweza nikavipata kwa njia ya kwa mke wangu, sababu namwamini.
Njia ambayo natumia kutofanya ngono zembe, kushiriki vitendo vya ajabu ajabu kama kutumia vitu vya ncha kali nini, ndio hivyo.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba natumia njia tofauti tofauti za kujilinda na ukimwi, kama vile kutumia vitu ambavyo vinazuia ukimwi kama vile kondom, unaweza kawa unatumia ili kujikinga na ukimwi.
Kwa kinga wengine unawapa tu elimu, bwana hii bwana, ukifanya hivi kuna madhara yake hivi, kwa sababu tunaishi na wadogo zetu, kuna ambao wako shuleni, kuna ambao wako manyumbani. Unaambia tu kwamba lazima ufanye kitu kama hiki, lazima ujikinge, lazima uwe mwaminifu, lazima uwe na mwanaume zaidi ya, yani uwe na mwanaume mmoja, usizidishe mahusiano, labda uwe na wanaume wawili watatu, huwezi kujua umeupata wapi.
Kufanya ngono zembe waache, maana sasa hivi dunia yenyewe imebadilika na ugonjwa huwezi kumjua mtu ambaye anao au hana, hauwezi kumjua kwa hivi kwa sura, maana upo kwenye damu.
Ushauri wangu kwa vijana ni kwamba waachane na mambo mengi, kwa sababu ukimwi upo, na kwa sasa kwa takwimu ninavyozisikia kwamba umeongezeka kwa asilimia kubwa sana, hususan kwenye upande wa vijana kuanzia umri wa miaka 10 na umri wa, niseme umri wa vijana, hasa vijana kama vijana, takwimu zao ziko juu sana sasa hivi, kwamba kama wameupuuzia ukimwi upo, kikubwa ni wazingatie tu, wasifanye mambo ya michepuko chepuko sio kuwa na maana, bora wakakaa wakatulia. Wanapoamua kufanya hilo jambo, basi wahakikishe wana mtu mmoja ambaye wana malengo naye kimaisha hivyo.